Wao washikanishwe wafanyike kiumbe mwili moja. Bwana asifiwe sana. Mwanaume asiyetoka kwa mama yake na baba yake hawezi kuunganishwa wakawa mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Uliza mume wako ametoka, pengine tukiuliza utuambie, unaweza kutuambia ametoka au bado. Hatutaki kujua saa hizi, lakini kama hajatoka kwa mama yake na baba yake mkaunganishwa kando, kwa nini mnaambiwa mtoke? Hiyo ndio swali. Kwa nini mnaambiwa mtoke? Na ni kwa nini mwanaume atoke yeye? Kwa sababu mwanaume aliumbwa na Mungu mwanzo, kwa sababu alikuwa anachukua position ya Mungu kama baba. Haleluya. Na ndio sababu unaona Adamu alipewa shamba kabla ya kupewa mtu wa kumsaidia. Huwezi kusema mtu wa kupewa mtu wa kumsaidia kama hakuna kitu unafanya. Utasaidiwa kufanya nini? Mtu anahitaji msaada kama kuna kazi anafanya. So Adamu yuko katika bustani, kuna shamba ya kutunza, anahitaji msaidizi. Bwana asifiwe sana. Na lazima atoke. Atoke kwa baba na atoke kwa mama, aje washikanishwe wawe kitu kimoja, wawe mwili mmoja, waseme wakiwa kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu aliyeumba Adamu aliona ni vizuri wafanyike kitu kimoja yeye na mke wake. Na kwanza sio tu aliwafanya, aliwaumba wakiwa nini? Si tumesoma na nyinyi. Kwani huyu mama alikuwa wapi? Si alikuwa ndani ya Adamu? Hamjamuona mama alikuwa na wapi? Si alikuwa ndani ya Adamu? So hii separation ambayo anafanya ni sisi tunasaidiwa kufundishwa vile tunakaa tutakaposhikana na tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo Mungu akafanya kupitia Adamu, hii neno ikasemekana mwanaume atatoka ashikanishwe na mkewe wawe kitu kimoja na mwili mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alright. Mwanaume awe kitu kimoja na mkewe kitu kimoja. Sasa tuanze kuongea juu ya kitu kimoja. Unajua maswali mengi tunaulizagwa na tunaulizagwa kama wachungaji. Yeye ako na mipango yake, mimi niko na mipango yangu. Mimi kwetu hatufanye hivi, yeye anataka tufanye hivi. Mimi kwetu hatufanyi hivi, yeye anataka tufanye hivi. Haleluya. Tukiongea juu ya ndoa, nataka mjue kitu kimoja. Mimi nitaongea juu ya ndoa nikiangalia peke yake kulingana na maandiko, kwa sababu niko na imani, naongea na watu ambaye ni waamini.
Maandiko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ndoa husimamishwa na mila. Acha nirudie. Hakuna ndoa inasimamishwa na mila. Haleluya. Kama umeshaamini Mungu, ndoa ya mila haiwezi hazichanganywi, hauwezi ukachanganya. Praise God. Kwa sababu mila mingi, zile mila nyingi tuko nazo katika Afrika, ndoa watu wanaingia, mmoja akiwa ako juu, mwingine akiwa ako chini. Ni kweli ama si kweli? Lakini katika ndoa watu wanaingiana wakiwa katika equal. Bwana asifiwe sana. Kama vile wokovu. Hii verse tunapenda sana kuhubiria wale ambao hawajaokoka, kwa jinsi vile Mungu alivyoupenda ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hiyo upendo tunaongea juu yake. Hata yule mtu saa hii jana usiku aliua mtu. Yule mtu aliua mtu jana usiku. Mungu anampenda kama vile, wacha niseme, vile anapenda bishop. Vile Mungu anapenda bishop, ndivyo anapenda yule mtu. Haleluya.
Si ni kweli? So, kwa hivyo nilikuwa nasemaje? Nilikuwa nasema katika macho ya Mungu, Mungu aliumba mtu, lakini ndani yake wakiwa watu wangapi?
Wawili.
Kama kuna mmoja alikuwa superior, angeumbwa amaliziwe kabisa, alafu huyu mwingine aumbwe sasa na amaliziwe aletwe, kwa sababu ni second hand. Hakuna mtu second hand. Praise God. Kwa hivyo siku ya leo nataka kusema hivi, mke na mume. Afadhali nikuulize, kichwa yangu na mguu yangu ni kitu gani kikubwa kuliko kingine? Ni gani sihitaji? Kuna kitu ambayo sihitaji? Macho yangu na mapua ni gani kubwa? Si zote na sihitaji. Kama ndoa tunaambiwa kitu mwili moja kitu kimoja, mko equal. Haleluya. Kwa hivyo tunasema hapa katika ndoa watu wako sawa. Praise God. Najua wengi wanauliza, mbona mambo ya kutii? Tutafika tu mambo ya kutii. Tutafika tu, si ni kweli? Na mambo ya kupenda tutafika tu. Lakini kwanza niwaambie, kama uliolewa, kama umeoa, kwa sababu kama unaweza kunijibu hii swali, tuko na shida Bishop. Kama naweza kujibiwa hii swali na mtu, tuko na shida. Kama unajua ni kwa nini ulioa, ulimpenda mke wako, kama unajua ulimpenda kwa nini, hiyo ni shida. Haleluya. Nikikuuliza swali, ulimpenda mke wako kwa nini? Uniambie kwa sababu ya kitu fulani. Hiyo ni shida. Bishop, hiyo ni shida. Kama wewe mke ulikubali kuolewa kwa sababu ya kitu fulani, tuko na shida. Wacha nirudie, naona inafaa isiki vizuri. Kama ulioa mke wako kwa sababu ulimpenda, kwa sababu alikuwa amesimama vizuri, alikuwa ni mrembo, alikuwa the brightest katika ile class mlikuwa mnasoma, ulioa yeye kwa sababu kuna kazi mzuri, ulimuoa kwa sababu alikuwa anaomba vizuri, ulimuoa kama uko na jibu kwa nini ulimpenda, tuko na shida. Unahitaji kuja counseling. Haleluya. Bishop, unasikia vile nimesema? Kama kuna mtu anajua alimuoa kwa nini, anahitaji kuja counseling. Haleluya. Kwa sababu kitu chochote ambacho unaweza kusema ndio ilikufanya umuoe mke wako kitaisha. Kama ni urembo itafanya nini? Kama alikuwa size 8 atafanyika size what? Eh? Amen. Bwana asifiwe sana. Kama alikuwa imesimama saa 6 itafanya nini? Haleluya. Kama alikuwa ako nini, tumbo iko huko, si ni kweli? Na hii shape nyingine iko hivi, itafanyika nini? Na huko kunafanyika nini? Bwana asifiwe sana. Kama uliolewa na yeye kwa sababu ako na kazi mzuri, kesho inaweza kufanya nini? Haleluya. Ulimuoa kwa sababu ya gari, kesho inaweza kuanguka. Wacha kumuua, ikamvunja miguu. Haleluya. Sasa si unaona hakuna ndoa tena? Si unaona hakuna ndoa tena? Kwa hivyo hakuna kama upendo wako ni kwa sababu ya vitu fulani, tafadhali uanze kuondoa hiyo masababu. Haleluya. Upendo haiwezi, upendo kwa sababu ya kitu fulani haiwezi ikasimamisha ndoa, haiwezi ikadumisha nini? Ndoa. Haleluya. Some announcement. Kama kuna mwanaume ako hapa na mke wake ako hapa, inua mkono. Wale ambao hawako huko, uko hapa na mke wako ako hapa? Tafuta mke wako mahali huko. Mke wako ako hapa? Pastor, ako hapo?
Na kwa in other words nasema mume na mke wakae pamoja. Na ni mume atoke aende mahali mke wake yako. Mume toka uende mahali mke wako wako. Mume aende mahali mke wake yako. Hey. Mke wako basi hajakuja? Hajafika. Ama ulimwambia asikuje? Haleluya. Na hivyo tunakaa, ndivyo tunakaa the whole day. Bwana asifiwe sana. Tunakaa hivyo the whole day. Praise God. Mama uko peke yako? Hajafika? Ama atakuja? Haya, sawa. Asante. So, kama kuna sababu nimekuambia tuanze kusiondoa. Tufute katika mawazo yetu hizo sababu. Sababu zote zile tuko nazo zitaisha. Bwana asifiwe sana. Sasa mnauliza, na je, naye upendo itaingilia wapi? Tutafika hapo. Bwana asifiwe sana. So, sasa Mungu amemuumba Adamu na amemtengeneza Adamu na amempatia mtu wa kumsaidia anaitwa Eve. Si ni kweli? Na sasa tunajua baada ya hiyo, wacha yale tunazoea kusoma sana juu yake. Walipata faida ya kupatana kwao. Watu wawili wakishapatana, nikasema fruitfulness inatokana na mume na mke kufanyika nini? Kitu kimoja. Si ni kweli? Sasa wakapata nini? Watoto. Watoto. Si ni kweli? So mwanzo wa ndoa ni Mungu. Ndoa ya kwanza kufunganishwa ilifunganishwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Si ni kweli? Mtu wa kwanza kutafuta mke hakutafuta, kwa sababu tulisema kama ni kutafuta alikuwa anatafuta angepata nyani, ama si kweli? Kwa sababu hakuwa anatafuta, alikuwa anamngojea yule aliyefanya nini? Aliyesema si vyema amletee, si ni kweli? Na akamletea. Sasa siku hizi na hatulali tena, tutafanya nini sasa? Wale wanapata wake wanapata namna gani? Tunatafuta, si ni kweli? Hata mtu anasemaga ninatafuta mke. Bwana asifiwe sana. Na anapata, si ni kweli? Na Biblia inasema atafutaye na apate mke anapata kitu chema. Bwana asifiwe sana. Kitu chema. Alafu baadaye anapata juu yake, anapata kibali kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kudeclare saa hizi, yule uliyetafuta ndicho kitu chema. Mmoja tu ndiye amesema amen. Na nakubaliana na wewe. Si ulitafuta? Si mlitafuta? Na si ulipata? Kisha ulitafuta na ukapata. Ni kitu chema. Shida ni nini? Ni wewe. Haleluya. Hiyo amen imekosa kwa sababu wewe ndio umekosa kufanya kiwe kitu chema. Bwana asifiwe sana. Lakini kile ulitafuta na ukapata ndicho kitu chema. Na hizi kitu chema, hii mahali nyingine tunaipaka kama phrase. Utapata kibali kutoka kwa Mungu. Kibali kutoka kwa Mungu itategemea. Haleluya. Tunasikia Mungu sema amen mambo ya kupata kitu chema. Wakati nilisema yule mko naye ni kitu chema, haukusema amen. Si ni kweli? Sasa unakosa kusema amen kwa sababu ati ulipata kitu chema, alafu sasa kibali cha Mungu kikufuate tu. Na wewe hauna amen ya kwamba ulipata kitu chema. So ni kama unakata ile statement ya Mungu. Mungu amesema, Biblia inasema he who finds a wife finds a good thing. Nikauliza, what you found, is it good? Haukusema let it be. Haukusema let it be. Sababu amen ni kusema let it be. Si ni kweli? Hukusema amen. Na unajua amen hata ni kutabiri. Amen ni kutabiri.
Favor gani utaobtain? Haleluya. Kwa hivyo ulipata kitu chema kile ulichotafuta. Kuna swali nataka kujibu hapa. Adamu alielewa kitu kimoja. Alipoletewa mtu alikuwa amesikia Mungu amemaliza kazi yake. Haleluya. Kwa sababu pale Biblia inasema Mungu akamaliza kazi yake akapumzika. Kwa hivyo alijua hii amefanya ndio ile ya mwisho kabisa. Umeangusha ni yake. Ile ya mwisho kabisa alifanya ni ya kumtengenezea nini? Mwenzake, msaidizi. Akajua sasa kwa vile Mungu amemaliza kazi, kutoka leo sitaki vijana wangu wale nitazaa wangojee Mungu awaletee. Amen. Na ndio sababu akasema, ndio sababu unasikia ni yule anatafuta ndiye anapata. Haleluya. Sasa shida ni hivi, ni moja. Sisi wote ni wazao wa kutoka Adamu. Si ni kweli? Tunataka tutengeneze ndoa, tusifuate misingi yoyote ya Adamu, lakini tufuate misingi yetu. Siku hizi watu wanapatana mpaka kwa Facebook. Facebook. Kitabu cha uso. Kitabu cha uso unakijua? Si kuna wameoana kwa sababu ya kuonana kwa kitabu cha uso. Amen. Kuna watu hawajaolewa hapa na hawajaoa. Bishop, kuna watu hawajaoa na hawajaolewa. Wengine wapae ni wa, kuna watu hawajaolewa ama hawajaoa hapa. Katika hiyo wako eh? Oh, wanajipanga, wale wanajipanga. Sasa hawa hii semina ni ya hawa kwa sababu wanaweza kuamua kungojea kidogo. Haleluya. Na ni mzuri kungojea, ni mzuri kungojea. Bwana asifiwe sana. Amen. So, tunataka tuangalie, tunajiangalia sisi wenyewe, tumejijaza na uwenyewe, ubinafsi. Kitu chochote tunataka kufanya, tunataka kukifanya na ubinafsi. Mimi Mjaluo siwezi kuoa Mluhya. Mimi Mkikuyu na Mjaluo. Kwanza huyo hatuwezi, watu hawawezi kuoleka. Mkamba, Wakamba kwetu. Hawa watu wa Mombasa hawa, watu wa kuketi chini tu na kupika pilau. Hapana. Umesema nani? Hata Wameru wale wanawacha watoto. Hapana, sio hawa. Wakisii, Wakisii atakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuko na visababu vingi sana zile tumeweka kama ndio mwelekeo, kama ndio mafundisho tunayojifundisha naye ni mtu gani tutakayeoa. Kwa hivyo si kufuatilia maagizo ya Mungu tena. Mwanaume alipoumbwa aliwekwa katika bustani la Edeni. Na Bishop ata correct. Bustani la Edeni mpaka wa leo utafiti umefanywa na hakuna mtu anaweza kukupeleka akwambie hapa ndipo mahali palikuwa panaitwa Edeni. Ni kweli Bishop? Hakuna mtu anaweza kukupeleka akwambie unaona hapa, hapa ndipo palikuwa panaitwa Edeni. Haleluya. Ninasema katika dunia hakuna mahali mtu anaweza kukupeleka. Hapa ni Mikindani, si ndio? Si hapa ni Mikindani na tuko Bible Baptist Church Mikindani, si ndio tuko? Sasa saa hizi ukiambia mtu nipeleke kwa Edeni, hakuna mtu anakupeleka akwambie hapa ndipo Edeni. Kwa hivyo Edeni ni wapi? Si nyinyi mnaitwa Bible Baptist Church. So ni watu wamesoma Biblia. Nataka mniambie Edeni basi ni wapi? Bishop, watu wako hawauliza maswali. Haya, wacha niulize na jicho. Edeni ni katika uwepo wa Mungu. Edeni ni katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika uwepo wa Mungu ndipo Edeni. Kijana hujaoa, msichana hujaolewa, wacha kutafuta huku peke yake. Haleluya. Tafuta katika uwepo, kwa sababu katika uwepo ndipo utaelekezwa.
Kimoja nikawaambia hakuwa anatafuta, kwa sababu nikawaambia kama angekuwa anatafuta angeoa kabla. Na kuna wengi walioa kabla. Tutaendelea kurekebisha. Wale walioa kabla tutarekebisha. Kwa sababu kama ulioa nyani, ubaya ni tena ni ya kwamba ndoa ni nini? Ni watu wawili wamefikisha miaka 18, wamekubali mbele ya watu na wakiwa na mashahidi. Hata wacha tusupimie ya serikali. Nilikuwa nacheka na bishop tulipofika. Unajua serikali ukienda wale wameoa, ukienda kwa registrar anakuulizaga ni dada yako? Hapana. Wewe ni ndugu yako? Hapana. Ni kaka yako? Hapana. Wewe ni kaka yako? Hapana. Ah, basi lete birth certificate na wewe birth certificate, kitambulisho yako, kitambulisho ya mamako, ya babako, na wewe kitambulisho ya babako. Basi tuwapatie nini? Tuwapatie ilani. Haleluya. Nani amefanya driving test hapa? Nani anaendesha gari hapa? Kuna mtu driver? Kuna mtu driver kwa gari? Wewe ni driver? Tuambie, ulipokuwa unataka kupata kibali ya kuendesha gari, ulifanya nini na nini na nini?
Nilienda kwa, wanasema kwamba unaenda kwa oral question.
Eh?
Kwanza nilipelekwa katika ubao nikasomeshwa mambo na sheria za barabara,
Ukaenda kwa ubao ukafundishwa sheria za barabara,
ishara, alafu nikapelekwa kwa barabara.
ishara, ukapelekwa kwa barabara na mwalimu.
Yeah.
Alafu
Nikaenda hiyo test.
baada ya kupelekwa na mwalimu, alafu
Nikafundishwa kuendesha gari, alafu
ukafanya mtihani.
mtihani ndio.
Ulipita mara ya kwanza ama hukupita?
Nilipita mara ya kwanza.
Ukapita mara ya kwanza. Baada ya kupita ndio ukapewa nini?
Leseni.
Cheti.
Yeah.
Okay, sawa. Nani alienda kwa registrar akaambiwa aende akae miezi, akapewa kitabu akasome miezi 3 kabla hajaolewa, hajaoa? Nani? Ama mwezi mmoja? Kunaye? Ai, tunaongea jameni. Kunaye? Hata mimi sikupewa. Hamkupewa kitabu. Uliulizwa hiyo maswali nimesema, ni dada yako, ni kaka yako. Wazazi wamekubali. Hata wengine hawaulizi kama wamekubali, wengine hawaulizi. Kisheria, wacha nikwambie kisheria, ndoa ni katikati ya yule ambaye ako na ruhusa, inaitwa power of authority ya kuwaunganisha. Ile sasa bishop amepewa. Hiyo kitu amepewa, hiyo ni ya serikali ya kusaini ya kwamba hawa watu wamesimama mbele yangu na wakaapiana wataoana. Kwa hivyo mimi nikiwa na watu ambao ni mashuhuda wao, kila mmoja ako na shuhuda. Watu wangapi? Watano. Watu wangapi? Ndoa ni katikati ya watu wangapi? Kulingana na Kenya, wangapi? Hiyo ingine ni madoido yenu mnajiwekea nyinyi. Haleluya. Shida kubwa, shida kubwa. Serikali ya Kenya ina value barabara zao kuliko vile ina value ndoa yako. Acha nirudie. Serikali ya Kenya ina value barabara zao kuliko vile wana value ndoa yako. Na ndio sababu unasikia yule kama miezi mingapi ameenda, imagine mtu mkubwa anaenda kwa bao, anapewa kagari, si ni katoy. Imagine mtu huyu ako na mtoto ambaye anaweza kuendesha toy. Sio mtoto anaenda kuendesha toy, unamkuta ameinama akiendesha katoy, anaendesha katoy yeye mwenyewe. Kwa sababu serikali haitaki kutake risk na barabara zake, wakupatie cheti hiyo barabara ikawa ni ya kuharibu wengine. Si kweli? Haleluya. Sasa lazima tuamuke, especially kama Wakristo, kama watu wa imani, tujiulize tutafundishika wapi jinsi ya kutunza ndoa zetu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ako na shughuli na ndoa yako. Nikupatie mfano mzuri. Siku ya harusi watu wote wanaketi pande hii na pande hii, wewe unangoja nje, kijana mwanaume anangoja nje, anaingia kwanza, ukiongozwa, ukitembezwa. Kuna wengine hawajui unaweza kuongozwa na wazazi wako. Kuna wengi hawajui unatakiwa hata kijana unafaa uletwe na nani?
Na wazazi. Na hapo ndio shida ya kutoka inaanziaga, Bishop. Shida ya kutoka kwa wazazi, mwanaume kutoka ndio washikanishwe, inaanziaga hapo, sababu hukutoka kwa sababu hawakupeana. Lakini ile inafaa, unafaa uletwe. Umeshikwa kama uko na bahati. Okay, hakuna mtu anaweza kusema ati kwa sababu babake aliaga hana mtu anaweza kuita baba. Umeshikwa pande hii na pande ingine, wanakulete pole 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 pole, na ikifika wamefika hapa, mketi pande moja, msichana naye aletwe na baba na mama, fike pande moja. Lakini wakati utakapofika sasa, mnasimama, baba ya kijana ainue kijana yake na mama, baba na mama wa kijana wainue kijana wampelekee mchungaji, naye baba ya msichana ashike mkono pande ile ya authority apelekee mchungaji msichana ndio apewe kijana. Nimesema baba apeleke msichana, lakini kijana aletwe na baba na mama. Unajua unashindwa kwa nini tumeacha mama hapa? Kwa sababu msichana ni wa baba na msichana anapewa baba. Ametoka kwa baba na anapewa nani? Dadi. Si mnasemaga dadi hayuko? Kwani mnakuwa mkisema baba yenu hayuko? Wakati unasema dadi hayuko, unasema baba yako, si unasemaga, si ni unasemaga hayuko? Kwa hivyo ulipewa dadi, si ni kweli? So ni baba anapeleka msichana, anampeana kwa baba mwingine. Shida ni hapa. Mwanaume akiwa amesimama hivi anauliza, baba anachelewa kwa nini? Kwa nini baba anatembea pole pole? Sialete hii kitu, sialete huyu, sialete huyu. Ile kitu imekujaa katika mawazo yako zinaitwa uko na madoto, ni madoto, madoto. Kuna mambo mengi katika akili zako sasa zile ambazo nikwambie, ukiwa umesoma vizuri unafaa kuwa unalia. Unafaa kuwa unalia, si kwa sababu ya furaha, haleluya, ni kwa sababu unajua vile baba anasema haya majukumu na kuletea wewe sasa uyashukuru. Hii majukumu ndio nakuletea wewe. Unaona umeletewa mtu wa kufanya tendo la ndoa na yeye, si tuko katika semina? Wewe umeletewa kitu ya wewe, hata unaona tu tendo ile kitu, hata unafikiria huyo usiku itafika saa ngapi? Tendo la ndoa. Oi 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 oi, shida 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 shida. So unaletewa kitu na katika mawazo yako hujafikiria, hujajua ni kitu gani umeambiwa. Haya, na ni kweli askofu, pastor, DC ama registrar hana nguvu tena. Baada ya wewe kupokea hana uwezo tena. Mimi natangaza wewe ni mke na mume. Na sasa kwa wale waliokuwa wamekuja kushuhudia, I present to you the newest couple, Mr. and Mrs. Makofi. Tunapiga makofi, tunamaliza. Haleluya. Ambia mtu hiyo ni event. Hiyo ni event. Si ni kweli? Event ikiisha, shida ni kubwa. Shida kubwa ni mtu ambaye alijipanga, akatafuta, akang'eng'ana, akakopa, akadanganya, akafanya, akipangia event. Na ni kweli wako. Na sasa shida ni kwamba baada ya mchungaji kutangaza wewe mke na mke, mke na mume, tunaenda tunakula pilau. Si ni kweli? Sijui kama mlifanyia kama sisi kwa uwanja. Kwa uwanja sisi mahali tulifanyia baada ya reception, wakati tulikata keki, kabla hatujamaliza kupatia watu keki, tulikuwa tumebaki karibu. Mimi ndio nilikuwa nabeba bibi yangu. Tuko sisi wangapi? Haleluya. Okay, na best couple. Sawa, best couple wako. Lakini hiyo uwanja na ilikuwa Harusi yetu watu walikuja. Mchungaji mmoja aliniambia, sijaona harusi Mungu amekuja na watu wakaja. Sababu hata mimi mwenyewe wale watu niliita, nilishindwa hawa wengine walitoka wapi, lakini hawa ni Mungu aliita. Tulikuwa tumeita watu 250. Elewa? Lakini dadangu akasema, kwa sababu ndiye alikuwa anafanya catering, dadangu mzaliwa na yeye wa kwanza, akaniambia sijui kwa nini nahisi tusipikie watu 250. Tupike chakula kama ya watu 800 hivi. Kaambia watu 800, sister watatoka wapi? Akaniambia wewe, mimi nasikia tu. Haya, wewe pika basi, pika. Sasa harusi walikuwa na sahani 1000. Lakini hizo sahani zilikula chakula zikaisha, wakaosha sahani, wasafu watu tena. Unasikia? Kwa hivyo walipita 1000. Bwana asifiwe sana. Lakini tukimaliza mambo ya keki, kiwanja mzima. Acha hivyo. Wale walikuwa wametukodesha zile tent wako busy. Hata karibu mahali tuko wanataka kutugonga wang'oe meza zao, nini zao. Kwa sababu event imefanya nini? Imeisha. Sasa ni sisi tupambane na shida yetu. Shida yetu, shida ya kuchoka. Tumecheza huko, tumecheza mpaka miguu haitembei. Hata hakuna mtu anaweza kumsaidia mke wangu kubeba viatu ama kumletea viatu. Ni mimi sasa. Kutoka hapo, jukumu lako jukwaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu, nilikuwa nimekaa tukijuana, tulijuana tukakaa tukiwa tunajuana kama rafiki kwa miaka 7. Haleluya. Miaka 7. Unafikiri nilikuwa nafanya nini hiyo miaka 7? Unafikiri nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nasoma. Haleluya. Nilikuwa nasoma kwa sababu hii jambo ninaloingia ninahitaji niwe najua ni kitu gani naingia. Kile kitu kimoja nilikuwa namwambia, hata tunasikia tuko marafiki. Marafiki, sister and brother. In fact hata tukiwa marafiki hiyo miaka 7, ashachumbiwa. Na ananiambia nimechumbiwa, kuna mtu ambaye ninaona. Mwambia hakuna shida, tutaomba. Takuombea Mungu awasaidie. Waelewa? Kwa sababu ni mimi nikiwa katika uwepo nilikuwa nishaona. Nilikuwa nishaona. Bwana asifiwe sana. Na nikajua yule aliyenionyesha si muongo. So sina wasiwasi. Lakini saa zingine kama mwanadamu nakaa naona pengine kama amechumbiwa na akienda. So unafikiria, hata mimi nafikiria nitafute. Kwa hivyo natafuta. Tunaanza kuongea kidogo, tunasikia tumepitana. Namwambia kuna mtu nilikuwa nimeona na tumepitana tu hivi. Ananiambia nakuombea. Naye ananiambia hata ile yangu naona haiendi sawa, niombee, namuombea. Haleluya. Tunaenda. Miaka inaenda. Unaelewa? Sasa naelewa ni vitu gani mlikosania. Sasa namuuliza story. Ni vitu gani mlikosania? Ananiambia. Mimi najua zile vitu ambaye hapendi. Si najua tu. Si nasoma. Oh. Kwa sababu ni majukumu. Majukumu. Huu ni mzigo. Huyu ni mzigo. Na nimekuambia baba ya msichana anakujaga akiwa ameinua kichwa juu hivi akijua hii mzigo imeniondokea. Mimi hii mzigo si yangu tena. Na baba wengi, msichana akirudi nyumbani anaambia, wewe rudi mkaelewana na bwana wako. Msichana akirudi, ukirudi kwenu, babako anakuambia wewe rudi tu mkaelewane. Mzee ni kweli? Mzee, si ni kweli? Haya, mzee kwa pale amesema ni kweli. Oh, mzee hataki umletee hiyo majukumu tena. Majukumu alipeana. Wewe enda mkaelewane na yule alichukua hiyo majukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchelewa masomo ya kozi ambaye ya kazi utafanya, si kumaanisha ni mwisho wa kusoma. Kama jambo umeingia katika jambo ulikuwa unafaa usome na hukusoma, si ni kweli? Mtu anaendaga gubaru. Si mnajua gubaru? Wale watu walichelewa kuingia katika masomo wanaenda gubaru. Sasa hii si ni gubaru tuko saa hizi. Haleluya. Hii ni gubaru. Kuna mambo umesikia hujawahi sikia, si ni kweli?
So usinikubali. Bwana asifiwe sana. Sasa tuanze kuja. Saa inakimbia naye. Haleluya. So hawa watu wawili wakiunganishwa hapa, kuna ushuhuda wa hawa watu wako hapa wamekusanyika. Kuna ushuhuda wale wamesimama nyuma yao, wale mpaka wataweka kidole. Kuna ushuhuda wa mchungaji, yule pia ataweka kidole. Na kuna ushuhuda wa Mungu. Na hii karatasi hii mnasaini, ako na shida kubwa sana kwa karatasi. Certificate, cheti inasoma this is to certify that fulani na fulani wamefaulu. Wamefaulu kuitwa bwana na bibi harusi. Haleluya. Wamefaulu wapi? Walisomea wapi? Praise God. Sasa hapo ndipo nasema kama masomo haikuwa, utahitaji kuborrow. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kitu chochote. Nani yuko na microphone anisomee